Vipi, karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali kuelekea mchezo wa kesho, ligi ya mabingwa barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa Guinea kucheza na timu ya Horoya hatua ya makundi, mchezo wa kwanza ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wanaingia uwanjani kesho tarehe 11 ya mwezi huu wa pili kucheza na timu ya Horoya. Mabosi wa Simba katika kuhakikisha wachezaji wanapata mzuka na motisha ya kutosha ili kupata matokeo mazuri kwenye mechi hiyo, wamemwaga mkwanja wa kutosha ambao hata hivyo umefanywa kuwa siri, japo taarifa kutoka ndani ya timu ya Simba ambazo zimetoka ni kwamba kiporo cha bonasi ya kuingia timu ya makundi hayo, wachezaji wote wa Simba ukiachana na wanne wapya waliosajiliwa kwenye dirisha dogo, kila mmoja alipokea bonasi yake aliyostahili kupata baada ya kikosi hicho kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Bonasi hizo zimelipwa ili kuongeza motisha kwa wachezaji, kwani kila mmoja alionekana kuwa na furaha baada ya kupata pesa hizo walizokuwa wanazisikilizia tangu Simba ilipotinga hatua ya makundi kwenye michuano hiyo mikubwa ngazi ya klabu Afrika. Inaelezwa kwenye mazoezi ya jana kabla Simba hajaondoka nchini, wachezaji walionekana kuwa na furaha na mzuka mkubwa, huku kila mmoja akiwa na morali ya kutaka kufanya vizuri kwenye mchezo huo wa kwanza hatua ya makundi ugenini. Kama halikutosha hilo, wachezaji wa Simba walielezwa utaratibu wa bonasi kwenye ligi ya mabingwa upo vile vile katika michezo ya nyumbani pamoja na ile ya ugenini, kama watakuwa wamepata ushindi au sare. Wachezaji wa Simba kama wakipata ushindi mechi na Horoya, bonus inatoka shilingi milioni 100 na watagawana wote. Kama wakipata sare watapata chini ya hiyo, wakipoteza hawatambulia chochote. Hawa ni mabosi wa wekundu wa Msimbazi kuhakikisha ya kwamba wachezaji wanakuwa na morali, lakini pia timu inacheza vizuri kuhakikisha ya kwamba inapata ushindi, na Watanzania wapenda soka wana Simba wafurahie matokeo ya wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kuwa timu inapata ushindi ikiwa ugenini. Tuachie maoni yako, lakini ni kusihi kwa habari mbalimbali, hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi.